Ni miaka miwili iliyopita kutokana na utepetevu wa madaktari, licha ya kutomhudumia mke wa Paul Nangiro iliyomsababishia kuaga dunia akiwa mjamzito, yeye pamoja na mtoto aliyekuwa tumboni. Huyu hapa mumewe akitusimulia kwa kina.
Kwa majina naitwa Paul Esekon Nangiro. Mimi ni mkazi wa Lodwar, sehemu ya Nawaitorongo. Mnamo mwaka wa 2020 mke wangu ambaye alikuwa mjamzito alitoka hapa nyumbani akaenda hospitali ya Lodwar County Referral Hospital akiwa mjamzito. Wakati alifika hospitali hakuweza kuhudumiwa na madaktari katika hiyo hospitali. Alifika hospitali masaa ya saa 9:30 na hadi saa 4 ya usiku hakuweza kuhudumiwa mpaka akafariki. So mimi na familia tuliweza tukachukua jukumu ya kustaki county government ya Turkana na tulitumia wakili Ekusi Lore na Bryan Onyango ambao kwa ukweli wametusaidia. Kesi imefanywa although ni muda mrefu, but sisi tunashukuru mawakili wetu kwa kusimama na sisi tangu hiyo wakati mpaka saa hii. Pia sisi tunashukuru hukumu ambao wametoa, hata ingawaje imechukua muda mrefu, but sisi tunashukuru. Tungependa kuambia wakazi wa Turkana kwamba hospitali yetu ya Lodwar haikufanyia mke wangu vile alikuwa anafaa kufanyiwa, kwa sababu alifika hospitali akiwa anatembea na hakushughulikiwa hadi akafariki akiwa amelala kwa sakafu ya hospitali bila kuhudumiwa. Na pia tungependa kuwasihi watu wa Turkana wawe na nguvu ya kuweza hata kustaki serikali ya county government ama mtu yeyote ambaye hafanyi kazi vile ni Lodwar County Referral Hospital, mahali ambapo mke wangu alikuja akiwa mzima, alitembea akapitia kwa hii gate akaingia huko ndani na aliweza baadaye kufariki.
Kifo cha Helen Nangiro kilitokana na utepetevu wa madaktari licha ya kutojukumika kwa majukumu yao kama madaktari na kumwacha kusubaa kwa masaa 6 na kisha baadaye kuiaga dunia.
Baada ya madaktari kutomhudumia kwa muda mrefu, alikaa hapa kama masaa 6 bila kuhudumiwa.
Hata hivyo, mumewe Paul Nangiro aliweza kutafuta haki kutendeka katika mahakama ya rufaa ya Lodwar na kisha kumpata wakili Ekusi Lore na Bryan Onyango waliosimamia kesi yake na kuhakikisha kwamba inatendeka kwa njia iliyo haki na usawa. Hata hivyo, wakili Ekusi Lore aliweza kufuatilia jinsi kesi hiyo ilivyokuwa ikifanyika mara kwa mara, na huyu hapa akisimulia jinsi walivyoafikiwa.
Anaelekea katika hiyo hospitali, tukamkalisha hadi saa 4 ya usiku, hakuwahi pewa chochote, na kwa sababu ya hiyo akaweza kuaga, ambaye alikuwa ameenda kujifungua akafa. Na koti hii ya Lodwar imekubaliana nasi kwamba hiyo treatment ya patient ambaye amekuja kufanyiwa kupata services, hiyo treatment haikuwa kulingana na sheria. Koti imekubaliana nasi kwamba kulikuwa na negligence on the part of the facility na madaktari wa kule, na hakuna mtu mkubwa mbele ya sheria. Sheria ndo kubwa kwa kila mtu. Ukifanyiwa unyama na mtu yoyote, koti ziko open, mawakili wako tayari kufanya kutetea haki ya mtu yoyote ambaye ametendewa kinyama. Na hiyo decision ya koti kulingana na sisi ni a big win for the mothers, a big win for the children. I'm here to address you about civil case number 1 of 2020 that we received in the year 2020. The family of Paul Esekon Nangiro Who was coming to sue on behalf of his wife that was mishandled at the Lodwar County Referral Hospital. We took up that matter as pro bono. We've walked through the journey for the last 2 years, and we filed it in Lodwar Law Courts, and it's been a journey that has been so tough, full of threats, full of intimidation from the people that have been in power. And one thing we are happy about is the conduct of the Lodwar Law Courts. Together with my colleagues, Bryan Onyango, we were able to prosecute the matter, and we were able to convince the court that there was negligence on the part of the hospital, the nurses, the medical officers in charge, I mean, on that particular day, did not act in a proper manner, in a manner that was expected of such professionals. We are also glad to note that the court has agreed with us on that particular front, that there was negligence, and whenever there is negligence, then someone has to bear the cost. And so the court has condemned the hospital and the county government to pay costs to cater for the negligence on their part. So at least something that is notable as well is the fact that it is an encouragement to the Turkana residents, to the Turkana people, that no action that is not lawful will go unpunished. It is an encouragement to the people visiting the hospitals. It could be a dispensary, it could be a major facility across the county, that whenever you are treated in a manner that is not expected by law, you have somewhere to run to. You have the law courts, you have the advocates currently in Lodwar, very competent lawyers that will handle your matters, and you have a court of law that is going to hear and determine such cases in a very impartial.
Familia ya Paul Nangiro imewashukuru sana mawakili waliosimama na kesi yake ili ikaweza kukamilika na wakaweza kutoka na ushindi kwa kesi hiyo. Silas Rubani, Runinga ya Radio Jamii, Lodwar, kaunti ya Turkana.